Habari ambayo imetufikia moja kwa moja kutoka BAKWATA wanasema kwamba ni Eid al-Fitr kitaifa kufanyika jijini Dar es Salaam. Hiyo ni Baraza Kuu la Waislamu nchini Tanzania, yani BAKWATA, limetangaza kuwa sikukuu ya Eid al-Fitr itakuwa siku ya Jumatatu Mei tarehe 2 mwaka 2022 au siku ya Jumanne ya Mei tarehe 3. Hivyo tarehe hizo ni zinaendana kwa kutegemeana na kuandamana kwa mwezi. Taarifa iliyotolewa na Katibu Mkuu wa Baraka Nuhu Jabli Mluma inaeleza kuwa sherehe za Eid al-Fitr kitaifa mwaka huu zitafanyika katika mkoa wa Dar es Salaam na swala ya Eid itaswaliwa katika msikiti wa Mfalme Mohammed wa 4 BAKWATA makao makuu Kinondoni kuanzia saa 1:30 asubuhi. Hivyo taarifa hiyo imeongeza kuwa baraza la Eid litafanyika katika viwanja vya Karimjee kuanzia saa 8 kamili mchana. Ni taarifa kutoka BAKWATA inasema kuwa Eid al-Fitr kitaifa kufanyika jijini Dar es Salaam. Na jicho letu katika matukio Afrika, jicho letu linakupeleka kule moja kwa moja mkoani Kilimanjaro ambapo kijana afariki baada ya nyumba kuteketea. Ngosha TV imefika Moshi mkoani Kilimanjaro ambapo tukio la kutisha na kusikitisha limetokea likihusisha moto uliosababisha kifo cha kijana mwenye umri wa miaka 24. Nyumba hiyo iliyokuwa amelala kijana huyo iliteketea kwa moto na juhudi za kumwokoa zikagonga mwamba mpaka alipofikiwa na umauti. Nyumba iliyokuwa amelala kijana huyo iliteketea kwa moto na juhudi za kumwokoa zikagonga mwamba mpaka alipofikiwa na umauti. Ngosha TV ikizungumza na mzazi wa marehemu na majirani ambao wamesimulia kisa kizima. Ni taarifa kutoka kule mkoani Moshi Kilimanjaro, kijana afariki baada ya nyumba kuteketea kwa moto. Naye Muna asema hakuna binadamu asiyekuwa na kosa wala asiyekosea. Huyo ni muigizaji wa kitambo wa Bongo Movie, lakini hajaonekana location muda mrefu, huku akijitabainisha kuwa ni mtumishi wa Mungu ambaye anasema hajaji wala hajari chuki za watu kwa sababu Mungu anamjua, huku akifunguka juu ya tetesi za muda mrefu kuwa yeye ndiye alimuua na kumtoa kafara mwanaye Patrick ili awe tajiri. Muna ambaye hivi karibuni alitrendi baada ya kufanya upasuaji wa viungo mbalimbali vya mwili wake ili awe super, anasema kuna wakati mtu anaweza kuniona kama chizi, ila Mungu ananielewa kwa kuwa anajua na pia anajua patano rangu mimi na yeye, so no focus na Mungu wangu. Hivyo amesema hakuna binadamu asiyekosea huku duniani, hata watumishi wa Mungu wanakosea wakati ni binadamu tu, lakini Mungu anawainua tena ili kutulisha neno. Mimi huyu hata kama hunipendi unanichukia tu au vile unavyoamini kwa kusikia habari yangu na kujivalisha chuki juu yangu, namuomba Mwenyezi Mungu akusamee, akujaze baraka, uishi maisha marefu na unione mimi kama shuhuda wako, na siku moja utashuhudia popote. Hilo suala la kukomenti kwa siku kuwa mimi nimemuua mwanangu, sasa hivi nakula raha, sina muda wa kujieleza. Mwenyezi Mungu ananijua na anayemwamini na anamwamini tu, na msidhani ndiyo fimbo ya kunirudisha nyuma, ni ile machozi. Sasa basi mimi ni mshuhuda unaoishi mapito yangu mengi yalipita mbele yenu, na hata baadhi mlijua sitaishi, nitakufa, ila kuna muweza wa yote aliye hai alinikumbatia, huyu ni Yesu. Hivyo katika kumnukuu aliendelea kwa kusema kwamba najivunia Yesu kunitumia, kuniadhibu, kunisamehe na kunilinda na kunishindia vita vyangu.
Hivyo anatamani siku moja na wewe uwe na kitu kinaitwa imani, neno dogo ila hilo la mwisho wa matatizo. Patrick alifariki dunia mwaka 2018 baada ya kuugua kwa muda mrefu. Hivyo anasema kuwa Mungu aendelee kuilaza roho ya Mara pema peponi. Na katika matukio barani Afrika, bado jicho letu liko kule kule nchini Tanzania. Tunaelekea kule jicho letu kule Arusha, ambapo kijana auawa kwa kuchinjwa. Juu ya taarifa ya mazishi ya kijana Goodluck Tevel aliyezikwa nyumbani kwao huko Arumeru mkoani Arusha, aliyechinjwa na watu wasiojulikana usiku wa kuamkia jana. Ni taarifa kutoka kule mkoani Kilimanjaro, kijana auawa kwa kuchinjwa. Naye waziri mkuu wa Tanzania asema akagua miundombinu ya Msomera. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ameitaka Wizara ya Maliasili na Utalii kuendelea kusimamia kwa ukaribu na kuhakikisha shughuli za ujenzi katika kijiji cha Msomera kilichopo Handeni mkoani Tanga zinakamilika haraka. Amesema kuwa wizara hiyo inapaswa kuhakikisha inaendelea kutoa elimu kwa wakazi wa Ngorongoro waliojiandikisha kuhama kwa hiari. Zoezi hili linaloendelea la kuimarisha miundombinu ikiwemo upimaji wa viwanja litawanufaisha wakazi wa Msomera pamoja na hao wanaohamia eneo hili. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ameyasema hayo Aprili tarehe 24 alipokagua maendeleo ya ujenzi wa miundombinu mbalimbali katika kijiji cha Msomera kilichopo Handeni mkoani Tanga kwa ajili ya wakazi wa Ngorongoro. Vile vile Kassim Majaliwa asema tumuunge mkono Rais Samia Suluhu Hassan. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ametoa wito wa wananchi kumuunga mkono Rais Samia Suluhu Hassan kwa kuwa mambo yanayoyafanya ni ya maslahi ya Watanzania. Waziri Mkuu amesema hayo alipokuwa akikagua maendeleo ya ujenzi wa miundombinu mbalimbali katika kijiji cha Msomera kilichopo Handeni mkoani Tanga kwa ajili ya wakazi wa Ngorongoro waliokubali kuhama kwenye kijiji hicho ili kupisha shughuli za uhifadhi kwa maendeleo ya taifa. Naye bibi kikongwe afariki akiwa na umri wa miaka 119. Mwanamke wa Kijapani ambaye aliidhinishwa kuwa na umri mkubwa kuliko wote duniani amefariki akiwa na miaka 119. Kane Tanaka alizaliwa Januari tarehe 2 mwaka 1903 katika mji wa Fukuoka ulio kusini magharibi mwa Japan. Mwaka huo huo, ndugu wawili wa familia ya Wright walirusha ndege huku Marie Curie akishinda tuzo ya Nobel. Tanaka alikuwa katika hali nzuri kiafya hadi hivi karibuni na aliishi katika nyumba ambayo alikuwa akipata matibabu, na alipenda michezo, kutafuta majibu ya hisabati, kunywa soda na kula chocolate. Hivyo aliona hadi video ya Tanaka ya karne moja iliyopita ya mwaka 1922 akizaa watoto wanne na kusalia na watoto watano. Alikuwa amepanga kutumia kiti cha magurudumu ili kushiriki mbio za mwenge wa Olimpiki wakati wa michezo ya Tokyo mwaka 2021, lakini janga la corona lilimzuia. Wakati taasisi ya Guinness World Record ilipomthibitishwa kuwa ndiye mwanamke mwenye umri mkubwa aliye hai mwaka 2019, aliulizwa ni wakati gani ulikuwa na furaha sana kwake, alijibu ni sasa. Je, unadhani nini siri ya mwanamke huyu kuishi maisha marefu kiasi hicho? Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe. Basi jaribu kubonyeza hapo ili uweze kuwa wa kwanza kabisa kupata hizi taarifa za nje na ndani mwa Tanzania kupitia hapa Ngosha TV live mubashara kabisa, ikiwepo na asubuhi na mapema. Unaweza kusomea vile vichwa vya habari katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote kabisa ya hapa nchini Tanzania.